NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Nimefika hapa kwenye maonesho ya taaluma ya wachimbaji wadogo wa madini. Bahati nzuri nimefika hapa kwenye banda la NEMC. Nimepata elimu juu ya athari zitokanazo na mercury, kwamba mercury ina athari gani kwa wachimbaji wadogo, hususan inapotumika kwa kutumia mikono pasipokuwa na kinga ya aina yoyote. Nimeambiwa kwamba kuna utaratibu umeandaliwa kwa ajili ya kuleta mitambo ya kisasa au kutuboreshea wachimbaji wadogo, kujenga vituo vya mfano kwa ajili ya uchenjuaji na uchakataji wa madini ya dhahabu kupitia cyanide, kwamba vituo hivi vitakuwa ni CIP ambavyo vitajengwa na serikali kama shamba darasa, ili tutakapokuwa tunapata elimu kutokana na vituo vile vya serikali, kwa yule atakayekuwa anaona ana uwezo wa kujitosheleza, anaweza akaanzisha kituo chake na akaanzisha mradi wake akafanya biashara. Kwa maelezo niliyopata ni kwamba kituo hichi cha serikali wanachokijenga au wanavyovileta havitakuwa vituo vya kibiashara, bali vitakuwa ni vituo vya kujifunzia. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri sasa, baada ya kuwa wameleta proposal hii, isije ikawa ni maneno ya kuzungumza lakini utekelezaji wake ukawa hautekelezeki. Inakuja kufikia mwisho wa siku, kwa mfano kama sisi kwenye mgodi wetu Elasanilo Gold Mine, ni mgodi ambao unafahamika, ni mgodi ambao ni mkubwa, una wachimbaji wengi, unahudumia watu wasiopungua 10,000 mpaka 20 kutoka mikoa tofauti tofauti na kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tusipopata elimu hii kwa haraka au tusipopata kituo hichi kwa haraka, itakuwa imepelekea watu wengi zaidi kuathirika, na itakapofikia hatua ile kwamba sasa serikali inazuia kwamba utumiaji wa mercury haupo, waathirika wakubwa itakuwa ni sisi na tunaweza tukashindwa kufanya shughuli zetu. Mimi kwanza niwapongeze serikali kwa kuyaona hayo maono na niwaombe NEMC wasije wakawa adui zetu kwa namna moja ama nyingine, kwamba sasa kwa kuwa wewe haujatekeleza vigezo hivi au kwa kuwa hujafanya hivi, wakawa sehemu ya kutufungia migodi yetu. Kwa hiyo niwaombe watutendee kwa upole, lakini pia wasisite kutupatia elimu mara kwa mara inapohitajika elimu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.